Keti chini. Very well. God bless you so much. Nataka niwakaribishe katika ibada ya meza ya Bwana. Hatutakaa sana, kwa hivyo nitaomba tusaidiwe kuandaa hapa na niwakaribishe katika meza ya Bwana. Amen. Na sababu mhubiri wa leo amesoma na Kiingereza kingi, si Kiswahili kingi na sio Kikuyu kingi, na mimi nitasoma na Kiingereza alafu ni utafsiri na Kiswahili. Bwana Yesu asifiwe. Na itabidi tu tusome. Ambia mwenzako itabidi tu usome. Wala wahubiri watakuwa wakiingia hapa wataongea tu Kiingereza, lazima ushikashike Kiingereza. Ndio kana huko ni kule cukuru wa ngumbarũ hapa Matopeni nitukwenda kwira andũ arĩa akũrũ matathomire marejiste, na kama hakuna tunaweza anza moja hapa kanisani tufunzage watu. Na hapa tuko na walimu akorwo no wende kũmenya kwaria gĩthũngũ ona kwandĩka na gũtara mathabu gĩthomo gĩtarĩ na kĩgeranio no tũgũthondekere program tondũ Mrs. Kirohi arĩ gũkũ na ithe wa Mũturi na angĩ aingĩ. Mwathani arogocwo. Na masomo ni mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo hainaga age, ni anybody ambaye angetaka kusoma anaweza ingia, si ni vizuri? Tuingie katika kitabu cha Isaia chapter 53, kitabu tuandaliwe meza ya Bwana na tutabarikiwa. Nitasoma mistari hiyo na ni mistari tutasoma kwa utaratibu, na mimi najua tutabarikiwa. Ambia mwenzako kuwa ready kwa meza ya Bwana. Na hii meza ya Bwana tunaenda kuipokea, inapokelewa na Wakristo. Kama unajua wewe unamwamini Yesu, wewe unamtambua kama mwokozi wa maisha yako na ni umwendete na no wende gutura nake, wewe umekaribishwa katika hii meza ya Bwana. Lakini kama ni mpiga Kristo hampendi, na tukitoka hapa unaweza ingia kwa mganga, hauna hiyo boundary, wewe hauwezi karibishwa kwa meza, sababu hii nataka wale wanakula ni wale wanatamani Yesu maishani mwao na nowe Ngai na gutiri ungi na gutiri ungi waitirwo thakame tiga o Yesu. Praise God. Na wale wako katika form 1 kusonga juu, wale wako na miaka 14, au tunawakaribisha katika hii meza ya Bwana na mtabarikiwa. Bible inasema hivi katika kitabu cha Isaia 53, Isaia 53 mũraini wa mbere niho ngwenda gũthoma. Na mwakinya hau, arĩa mena Bible ya Gĩkũyũ no matwĩre namba cia magũrũ-inĩ nĩ cigana. Ĩcokera rĩngĩ. Amen. Mmeshika hiyo? Sawa. Bible inasema hivi, the people reply, who would have believed what we now report? Who could have seen the Lord's hand in this? Ya kwamba no wĩtĩkĩtie ũhoro ũrĩa aiguire na ithuĩ, ona kuo guoko kwa Jehova rĩ kũguũrĩirio ũ? It was the will of the Lord that his servant grow like a plant taking root in dry ground. He had no dignity or beauty to make us notice of him. There was nothing attractive about him, nothing that would draw us to him. Atĩ nĩ ũndũ ndungata ĩyo yatũire ĩkũraga ĩ mbere ya Ngai o ta mũtĩ mwĩthĩ, ona ta mũri ũmerete rũng'ũrĩ-inĩ, ndĩarĩ kĩrorerwa ona kana ĩgathakara ona atĩa, na rĩrĩa tũkũmĩona ũthiũ tũtimĩonaga ĩrĩ na ũthaka ona atĩa wa gũtũma tũmĩrirĩrie. Hii wakati Isaia alikuwa anaongea hii maneno, alikuwa anatabiri habari ya Yesu, na akasema Yesu alikuwa amezaliwa hata before ulimwengu uumbwe. Alikuwa amekuwa mbele ya Bwana kama vile kamuti kanakuwa kadogo, kamuti kare kanini gatirĩ riri mũingĩ, Na hakanaga maana sana. Watu wanaona faida ya mti ukiwa mkubwa, unaweza katwa bao, unaweza katwa firewood, unaweza fanyiwa makaa, lakini kamuti kakiwa kadogo hakajulikani. Bwana Yesu asifiwe. Mhubiri akiwa mdogo hajulikani sana. Katoto ka Sunday school tunaweza kadharau, hakatahubiri, lakini Yesu hivyo ndivyo alikuwa. Na Bible inasema akionekana alikuwa na sura ambayo haitapendeka, na hii ilikuwa inasimamia wakati wa ile siku yake ya kusulubiwa. Vile Yesu aliteswa, akapigwa, sura yake ikamtoka, akakatakatwa kwa nyama yake, akamwaga damu sana. Hakuna mtu alitamani kumuona. Kila mtu alikuwa na husuni, alikuwa ameona yule aliyekuwa anatuhubiria, yule alifanya miujiza, sasa habari yake ni mbaya zaidi. Mlete hiyo meza hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na Bible inasema hivi mstari wa 3 ya kwamba we despised him and rejected him. He endured suffering and pain. No one would even look at him. We ignored him as he were nothing. Ya kwamba tulimkataa, tukamfanyia madharau, na yeye aliteseka sana na uchungu mwingi, na kila mtu hakuwa anataka kumwangalia, na tukaona kama hafai. Na mpaka siku ya leo tuna watu wengi tu sana duniani wamemkataa Yesu. Bado tuna watu wengi tu sana hata kwa makanisa bado hatutamchukua Yesu kabisa. Ni kama kuna mvutano. Vile munaona pasta hapa, inaonekana pasta anaweza kubalika sana kuliko vile mnaweza mkubali Yesu ambaye haonekani. Ili hali Yesu anataka tumkubali hata kama hatumuoni, for it is by faith. Ni kupitia imani, kama vile tumeambiwa hapa na mhubiri, ni kupitia imani. Kama hauna imani, mambo mengi haitafanyika. Praise God. Na kama sisi hatutaona kama Yesu in reality, tumuone ni huyu na tumwamini, hata kama niko peke yangu najua I have Jesus in my life, niko na Yesu katika maisha yangu. Watu wengi walimkataa, na ilikuwa ni unabii, ilikuwa imetabiriwa, na watu wengi wamekataa sheria ya Yesu. Na tunaona hata madhara ile inafanywa makanisani. Tukikumbuka wale viongozi walikuja kanisani, wakalia sana, wakaombewa, wengine wakamwagiwa mafuta, wengine wanafanya hadharani ya kwamba huyu ni Yesu tumpenda, lakini tumekataa ile nguvu na upendo wa Yesu. Na tumeambiwa hapa na msichana, kama tunampenda Yesu na kama ako ndani yetu, hatuwezi dharau wengine, tunapenda kila mtu. Lakini kama kuna watu hatuwapendi, basi Yesu ni kumaanisha hajaingia ndani yetu. Kama kuna wakati tunajipata umefanya dhambi, basi tumemkataa Yesu. Kama kuna wakati tunainukia watu wengine na kuwasengenya na kuambia mambo wamefanya hawajafanya, tumewaona tu tunawachuku ni wabaya na si wabaya, ni kama tunamkataa Yesu. Praise God. Mstari wa 4 inasema, but he endured the suffering that should have been ours, the pain that we should have borne, all the while we thought that his suffering was punishment sent by God. Ya kwamba yeye alivumilia, akateswa, na ile mateso na uchungu ambaye aliubeba ni mambo ambayo ilikuwa inahitajika sisi wenyewe tuyapitie. Before Yesu akuje duniani na abebe dhambi ya ulimwengu, ile makosa watu walikuwa nafanya, ile dhambi watu walikuwa nafanya, ilibidi watu waadhibiwe, wapatiwe punishment wenyewe. Praise God. Ilibidi watu wakifanya makosa wanaadhibiwa. Ilibidi kama na ilikuwa inafanyika mpaka Yesu kabla hajasulubiwa. Before Yesu asulubiwe, kulikuwa mama alikuwa ameletwa akiwa amefanya uzinzi na alikuwa ameshikwa na watu walikuwa na witness. Si ni kweli? Na analetwa mpaka mahali Yesu ako, na akaambiwa sheria inasema mtu kama huyu tumpige mawe afe. Lakini sababu Yesu alikuwa anataka kuonyesha ako tayari kubeba dhambi na uchungu wa watu, Alibeba uchungu wa mama huyo na mateso, watu wakiona na macho, lakini sababu hawakuwa wameerefuka, hawakuwa wamepata revelation, hawakuona kama ni kitu. Alisema ambaye hajafanya dhambi haya wa kwanza kutupa mawe. Huyo mama kama angeangalia, kama Yesu angekuwa hapo, angepigwa na mawe, ni uchungu mwingi, angeuawa. Lakini nani amemsaidia? Ni Yesu. Zamani watu wakifanya makosa kama hiyo, ilikuwa inataka kila mtu abebe msalaba wake, lakini alikuja akasema enough is enough. Kwa wanadamu wote, mtu akifanya makosa, akitubu dhambi zake, aniamini mimi, nachukua hiyo punishment najiweka kwangu. Ni kama leo kupatikane mwizi hapa na watu waseme ameiba na kile ameiba ni hiki, na watu waseme hapana, tumchome. Wewe kama mshirika wa CFF utokee useme naomba, huyu ni mtoto mdogo, mimi naomba hata kama ameiba asichomwe, nichomeni mimi, muachilie huyu aende. Itakuwa ni upendo mwingi na sacrifice, na sijui kama kuna watu wanaweza jitolea hivyo. Hivyo ndivyo Yesu alivyofanya. Wenye dhambi wale walikuwa wauawe, wateswe, wawe na uchungu kwa miili yao, akasema msiwafanyie dhambi, msiwafanyie punishment, msiwaadhibu, msiwatese, wacha mimi nibebe makosa yao. Praise God. Mwathani arogocwo. Sijui kama mmeona wazazi, mzazi mtoto wake ameshikwa na hatia, amepelekwa jela. Akiwa jela, mzazi anasema hapana, mimi ile maisha nimebakisha duniani ni kidogo, mimi naomba nifugwe, mtoto wangu aachiliwe. Kuna watu wanafanya hivyo. Nĩ mũranyitĩra ndoria ta rĩu mwana waku aiye na ohwo athiĩ kuohwo nĩ borithi, no we uge nĩ mwana ũyũ wakwa rĩ, ndone na mĩaka mĩingĩ ya gũtũũra ĩ, niĩ ndĩ na mĩnini ndigarĩtie ĩ, njohai ĩ, mũmuohore, mũnjĩke ũrĩa mũngĩamwĩka njera arĩ niĩ, mwana waku ainũke na ũtũre njera. Nĩũrona ta kũngĩhotekeka? Ona igoti no rĩtĩkĩre? No Jesu nĩguo ekire. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Na akiuga atĩrĩrĩ, verse number 5, but because of our sins he was wounded, beaten because of the evil we did. We were healed by the punishment he suffered, made whole by the blows he received. Sababu ya makosa yetu na dhambi zetu, Bible inasema aliteswa kwa ajili yetu, na kwa mapigo yake ndiposa tunaponywa, na ni kuponywa mara mbili. Two types of healing: kuponywa upande wa ndani na wa nje, na kuponywa in whole, kikamilifu. Praise God. Ya kwamba unaweza ponywa finances, kama umekuwa na magonjwa ya kutopata pesa, kama umekuwa na shida ya kukaa na amani, huo ni ugonjwa wa akili. Kama maisha yako na kazi ya mikono yako ni kama imelaaniwa, uponyaji unapatikana kwa Yesu. Bila Yesu mambo yote ni bure, lakini Yesu akiwa ndani, everything is healed. Praise God. Na kama una tatizo ya moyo, una matatizo kimaisha, kuna kazi zako haziendelei vizuri, hautaki mambo mengi, kila unahitajika ni kumwalika Yesu ndani ya hiyo maisha. Mwathani arogocwo. Sasa kama hii nyumba, na nimesema siku nyingi, kama hii nyumba imejaa giza, imejaa giza na tunajua kuna stima, kuna haja ya kuomba na dini Yesu leta mwangaza? Kuna haja ya kusema tutoe dhabihu hapa na tulete kondoo tuchinje? Nini tunastahili kufanya? Ni kwenda kwa main switch na kuweka on. Stima ikiwaka, giza yote ina the same way kwa maisha yetu. Katikati ya magonjwa, katikati ya mateso, katikati ya mauchungu yote, kile tunahitajika kufanya namba 1 ni kumwalika Yesu ndani ya maisha yetu. Akifika maũndũ nĩ magarũrũkaga. Twainithio rwĩmbo haha nĩ Sunday school atĩ kũrĩa guothe Jesu athiaga maũndũ nĩ magagĩrĩra.
Praise God. Harĩa hothe Jesu arĩ, maũndũ nĩ maikaraga wega. Praise Jesus. All of us we are like sheep that were lost, each of us going his own way. But the Lord made the punishment for all on him, the punishment all of us deserved. Ya kwamba bila Yesu tunakaa kama kondoo wasio na mchungaji. Kila mtu anaenda na njia yake. Ile njia unaenda naye hauelewi inaenda wapi. Lakini tukiwa na Yesu we get direction. Praise God. Tunapata direction. Ambia mwenzako wĩna Jesu ndũngĩũra. Niruke mstari uko hapo, mstari wa 10. The Lord says, it was my will that he should suffer. His death was a sacrifice to bring forgiveness. And so he will see his descendants. He will live a long life, and through him my purpose will succeed. Kupokea Yesu katika maisha yetu na kuwa na Yesu ni tukikumbuka vile alikufa. Alikufa tupate kitu moja, msamaha wa dhambi. Msamaha wa na tukichukua meza ya Bwana, Yesu aigire mundirikanage, mufanye hivi munikumbuke. Tunakumbuka kufa na kufufuka kwa Yesu. Na hiyo tukikumbuka hiyo, tukumbuke dhambi zetu zote tumesamehewa. Praise Jesus. Na kuna kitu baya inaitwa shetani. Kila wakati anakukumbusha dhambi uliyotenda jana, dhambi uliyotenda ukiwa mtoto mdogo, dhambi uliyotenda wakati ukiwa umeajiriwa na ni ũrĩkĩtie kũritaya. Hiyo sauti inamalizwa tunapochukua sana mwili wa Yesu na kujua amekufa na kufufuka, ndiposa tusamehewe dhambi. Praise God. Mwathani arogocwo. Na ndiposa mpango wa Bwana uwe successful katika maisha yetu pia, atĩ nĩgetha nginya tũgĩe na success, tũgacĩrĩke, maũndũ maitũ magĩre, tũgĩe na thayũ. Nĩkĩo Jesu akuire na akĩriũka. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati unaona umepiga vita sana, umefanya kazi nyingi, success hakuna, ni vizuri sana kuchukua mwili wa Kristo ukimwambia naomba maũndũ makwa marĩa matarĩ magacĩrĩku nĩ magacĩre. Uga amen. Bwana Yesu asifiwe. After a life of suffering, he will again have joy. Na nĩ arĩkĩtie gũkinya ikenero-inĩ, na Yesu ako na imani kubwa, lakini anaangalia na sisi tuwe watu ambao wamesamehewa dhambi. Praise Jesus. Mstari wa mwisho hapo inasema 12, and so I will give you a place of honor, a place among the great and the powerful. He willingly gave his life and shared the fate of evil men. He took the place of many sinners and he prayed that they might be forgiven. Wakati Yesu alikuwa amekufa pale msalabani, kuna kitu alisema, Baba mohere matiũĩ ũrĩa. Hiyo ombi haikuguza tu wale walikuwa hapo, ni mpaka wewe na mimi. Kulingana na macho ya Mungu, wale watu walikuwa pale msalabani wakisulubisha Yesu, you are also there. Wewe ulikuwa hapo. Hata wewe Michael ulikuwa hapo na kifui kuongea Yesu misumari. Hata wewe Muthuri wa Rutunguru, kila mtu tulikuwa pale. Lakini Yesu alisema mohere matiramenya uria. Ambia mwenzako umesamehewa kama umemwamini Yesu. Praise God. Na mimi leo nataka kutoa hiyo nafasi ya kwamba tungetaka tuwe na wakati pia wa kumwambia Yesu sorry, tondu nĩ tũĩ ona inyuĩ mũtirĩ araika, ona niĩ ndirĩ mũraika. Uga amen. Bwana Yesu asifiwe. Najua tumefanya mambo mengi, tunawaza tunakosea, tunaona tunakosea, tunanena tunakosea, lakini Yesu wetu yuko hapa apate kutubariki na kutusamehea. Praise Jesus. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ĩni, si ni vizuri tutubu na tumwambie Bwana, niko tayari kuchukua meza yako, kula na wewe, nichukue mwili, nikunywe damu, na mimi naomba maisha yangu iendelee kubadilika. Na angĩkorwo kwĩna mehia njĩhĩtie nginya ũmũthĩ, ndahoya kũrekerwo.
Mwathani arogocwo. Nataka tusimame juu na miguu yetu. Nataka uangalie maisha yako, uangalie maisha yako tu, uangalie kama umekuwa ukifanya everything okay kimawazo, kiakili. Hii Bible iko na maneno mengi ya kutii, gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai, lakini tumetii yote. Yesu anatuambia tupende mtu na mwingine. Ni watu wote tumependa ama bado kuna watu tunabeba kwa roho zetu? Tumekuwa tumeweka hasira chini ama bado kuna hasira tumeinua juu ya wengine? Tumetii kila siku. Tujiulize kama is Jesus still in me? Kuna wakati nakosea Yesu, kuna wakati nimekosea Roho wa Bwana, kuna wakati naweza kosea, nimekosea Baba wa mbinguni. Msamaha wa dhambi uko hapa. Praise God. Na pia kama tuna mtu angetaka kuokoka katikati yetu, tutamkaribisha before apokee meza ya Bwana, na akishaokoka apokee mwili wa Kristo. Praise God. Na kama kuna mtu anasikia nataka wokovu tena, pia huyo tutakaribisha kuje hapa tupate kuomba na yeye. Na wewe uko hapo, nikupatie nafasi ya kutubu na kumwambia Yesu, I need you more, katika jina la Yesu. Amen. Yes, kama ungetaka kuokoka, wewe kuja hapa. Wengine tunapoangalia na kutafakari maisha yetu, tumwambie Yesu, nakuhitaji katika moyo wangu. Karibu Yesu, karibu. Karibu Yesu, karibu. Pastor Laba anaombea huyo. Karibu Yesu, karibu. He moyo wangu. Nĩngwenda kũrathimwo nĩwe Jesu. Kũrathimwo nĩngwenda, kũrathimwo nĩwe. Ngoro yakwa nĩngwenda kũrekerwo nĩwe Jesu. Kũrekerwo mehia makwa nĩngwenda kũrekerwo ĩ Baba ngoro yakwa ndũgĩũke Jesu, ndũgĩũke, ndũgĩũke Jesu, ndũgĩũke Jesu, ndũgĩũke ngoro yakwa ihiga rĩa tene ma nĩngwĩiga harĩ we Samehe dhambi na makosa. Mwambie Bwana, mashitaka yote nimeshitakiwa mbele yako, yavute kutoka kitabu cha mashitaka mbinguni. Ninaomba damu ya Yesu ikaniondolee mashitaka yote, inioshe kila aina ya dhambi. Nimeasi kupitia mdomo wangu na ulimi, nimeasi kupitia macho yangu, nimeasi kupitia mali na utajiri wangu, nimeasi kupitia mwili wangu, nimefanya dhambi kupitia akili yangu, nimefanya mabaya. Yesu, nimekukosea, nimekukosea Roho wa Bwana, nimekukosea Baba wa mbinguni, malaika watakatifu niwakosea. Nimekosa kutii maandiko yako matakatifu, nimekosa kutembea na njia zote za haki, nimejipata kwa makosa, nimejipata kwa dhambi. Naomba msamaha, naomba msamaha, nisamehe Baba wa mbinguni, nisamehe Roho Mtakatifu wa Bwana, nisamehe Yesu Kristo, nisamehe, samehea jamii yangu, samehea bibi yangu, samehea bwana yangu, samehea mzazi wangu, samehea watoto wangu, samehea walioniajiri, nisamehe kwa marafiki. Nimetenda dhambi nikiwa na ungano wa watu, nimesamehe, nimefanya dhambi kupitia mambo mengi. Naomba msamaha. I pray for the forgiveness. I call upon the blood of Jesus to cleanse me now. Shikarabaraboseterimalababuza rikurabashakatarabarababa rubo shikatarabasandarababosi ruko yakatarabontaramina shilebisatalalalabosi. Mwambie Yesu, nisamehe dhambi, nisamehe dhambi, nioshe na damu yako Yesu, nioshe na damu yako Yesu, niondolee kila aina ya laana, niondolee sauti zote zinazoniandama, zinazonikalia na kunifunga, nisitende mambo mazuri, nisitende uaminifu, nisitende haki. Baba, naomba msamaha, nifungue kila aina ya kifungo, nifungue, nifungue Yesu. Set me free now. Set me free now. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. We give you glory, God. We give you glory, Lord, as we honor you. You are wonderful. You are. Wacha tusalimie na huyu mmoja ameokoka katika jina la Yesu.
Mũrĩega ndungata cia Ngai, mũrĩega rĩngĩ? Na ndĩ mwega makĩria ya mothe. Kristo nĩwe mwega nĩ tondũ nĩ ahonoketie mũthenya wa ũmũthĩ. Ndathomaga kanitha wa GCK Ng'arua, no ndoka gũkũ ngĩkorwo nĩ ndagwa na ndĩroya ikinya rĩa kwĩra Mwathani anyonie kũrĩa ndĩthiaga gũtungata, na nĩkĩo njũkire thĩinĩ wa kanitha ũyũ tũtungate hamwe na inyuĩ. Na nĩ njuge nĩ ngatho tondũ Ngai nĩ arĩkĩtie kũtharia ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ, akanyandĩka ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Nĩngũtũra ndĩmwĩhokete na nĩngũtũra ndĩmũtungatĩte, na ndĩrahoya Roho Mũtheru akorwo arĩ hamwe na niĩ na atuĩke wa kũndongoria, na nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kũnyamũkĩra.
Amen.
Marĩtwa njĩtagwo Loice Njambi kana nyina wa Shirũ, ĩĩ, kana nyina wa Shirũ, na no mũnjĩte nyina Wiri, ĩĩ, wa James, ĩĩ, wa James Ngũnyi, ĩĩ.
Loice Njambi kana nyina wacio, nyina Wiri wa James, wa James Ngonyi. Okay. Oh. Ngai akũrathime na akũhe thayũ. Ikara thĩ hau, tumekukaribisha katika meza ya Bwana. We give you glory, Lord, as we honor you. You are wonderful. You are holy, O Lord. You are wonderful. You are holy, O Lord. We give you glory, Lord, as we honor you. You give you glory, Lord, as we honor you. Yeah, you are holy, O Lord. You are wonderful. Nĩ gũkorwo nĩ ndamenyithirio nĩ Mwathani ũhoro ũrĩa ndamũkinyĩirie inyuĩ, Atĩ Mwathani Jesu ũtukũ ũrĩa akunyanĩirwo oire mũgate na arĩkia gũcokeria Ngai ngatho akĩwenyũra akiuga atĩrĩ, ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũheanĩtwo nĩ inyuĩ nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage. Ningĩ o ũndũ ũmwe irio ciarĩkia kũrĩo, akĩoya gĩkombe akiuga atĩrĩ, gĩkombe gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ thĩinĩ wa thakame yakwa, ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩkĩnyuanagĩra nĩgetha mũndirikanage. We Ngai mwene hinya wothe, mbere itũ twĩna mũgate na twĩna ndibei, ndaciamũra ndaciĩthĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thengiũ nĩ ũtũhete Ngai, na ici nĩ thogora ũrĩa ũthogoretwo nĩ ndungata ici ciaku, nĩ thithino yao ona mũhothi maheanĩte. Twamũkĩra ngatho icio nyingĩ nĩ tondũ nĩ ũtwĩkĩte wega, na ithuĩ twagũcokeria ngatho nyingĩ tũgĩgũthaitha mwĩrĩ ũyũ ona thakame ĩno ituĩke nĩ mwĩrĩ wa Jesu ona thakame ya Jesu. Tũkũhe tũkĩamũkĩra tũkĩnyua Kristo, ũtũhe muoyo mwerũ, mehia na mahĩtia twehererie, ũtũhe hinya wa gũthiĩ na mbere gũkumbũra na gũtuĩka ũtheri thĩinĩ wa thĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ.
We give you glory, Lord.
Yes, we give you glory, Lord, as we honor you. Wonderful, you are holy, oh, you are wonderful, you are holy, oh, you are wonderful, you are holy, oh. Barasa. Ambĩrĩra mwena ũcio.
Sawa.
Na wewe pelekea wale wote.
Sawa.
Peleka na hao. Ni mwena ũrĩa. You are one. We give you glory, Lord. Yeah, watamani. Yesu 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 watamani. Yesu
Yesu
watamani.
Wewe wa thamani. Yesu
Yesu watamani.
Yesu tunasema
Yesu watamani. Yesu watamani. Yeye ni watamani. Yesu watamani. Yesu watamani. Pia tunaomba ukipokea kikombe ushike tu, uwe na subira, uwe na mkate na kikombe, alafu tutakula na kukunywa pamoja. Tuendelee.
Thamani.
Yesu wa thamani, Yesu wa thamani, wa juu sana, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa.
Hauna kikombe, kama hauna kikombe mkono juu, kama hauna kikombe, kama hauna kikombe mkono juu, kama hauna mkate mkono juu, patia huyu kikombe. Haya. Kikombe. Patia kikombe, mpelekee kikombe moja. Kikombe ama mkate? Mkate. Okay. Kama hauna mkate na kikombe mkono juu. Kuna mwingine pale nyuma, pelekea kikombe pale nyuma. Nyuma kabisa. Ithakame ya Yesu, ithakame ya Yesu, ithakame, thakame ya Yesu, itheragia mehia biũ. Ithakame ya Yesu, ya Yesu, thakame, thakame Yesu mwathani. Onawe Yesu nĩtwakũnyita ũgeni, hata we Yesu tumekukaribisha uwe nasi hapa, ule pamoja nasi. Tunapoupokea mwili wako Kristo, tunaomba ukatuponye ndani yetu, ukaponye roho zetu. Wale hawana amani, Kristo ukawapatia amani yako. Waliofungwa na wafunguliwe, walioonewa Bwana na uchungu ukaishe, walio gizani na nuru ikawaangazie, wasio na mwelekeo na wapate njia imewaangazia. Katika jina la Yesu sote tukule pamoja na tukunywe pamoja kwa utaratibu. Tupatiwe hizo vikombe, zichukuliwe vizuri. Unapoketi na kumwambia Bwana asanti, kumwambia Bwana ni asanti, kumwambia Bwana ni asanti kwa nguvu yako, asanti kwa uponyaji, asanti kwa amani ambayo umenirejeshea, asanti kwa kifungo ambacho umenifungua, asanti kwa minyororo ambayo umeiondoa katika maisha yangu, asanti kwa laana ambayo umeiondoa, asanti kwa kunisamehea dhambi na makosa yangu, asanti kwa kuleta uponyaji ndani yangu. Nimeamini Yesu, nimeamini umeniosha, nimeamini umeniponya, nimeamini utanikanyagisha nyayo zangu katika njia nzuri, utasimamisha mahali nitaelekea nipate ushindi. Mahali nimeanguka siku nyingi, sianguki tena. Ile nguvu nimekosa siku nyingi, asante Yesu, sitakosa ingine tena, nitapata kushinda. Nimepata mwelekeo, sitaangamizwa na adui. Mitego ilikuwa imetegwa kinyume na mimi, umeenda kuiondoa, umeiharibu. Mambo nilikuwa nimewekewa na adui haitanipata Yesu. Nasema ni asanti, umenifunika Yesu, umeniosha Bwana. Mkono wako Baba uko juu yangu. Roho Mtakatifu karibu, Roho Mtakatifu niongoze. Chukua usukani ndani yangu, chukua usukani ndani ya roho yangu, katika jina la Yesu nimeomba na nimeamini. Amen, amen, amen. Kĩũngano-inĩ gĩkĩ atheru mongana, methani njare ya mũgate wa muoyo,